Hizi ni mechi za mtoano, ni lazima ujue dakika zote 180 wacheza vipi, kwa sababu sio mechi ya dakika 90 tu.
Kabisa.
Of course unaweza labda ukafanikiwa ukaimaliza mechi ndani ya dakika 90 moja, kwamba ukapata labda ushindi mnono ambao muda mwingine inakuwa mlima mrefu sana kwa mpinzani wako kuweza kurejea tena kwenye mchezo katika mechi ya pili.
Yeah.
Kama unashinda idadi kubwa ya magoli, of course inakuwa imekuweka sehemu sahihi sana. Kwa hiyo ni mechi, mimi naamini ni mechi mpya kabisa, kwa sababu approach ya mechi za makundi ni tofauti na hatua ya mtoano.
Yeah.
Makundi una mechi takriban 6, lakini mtoano ni mechi 2 tu, na hizo mechi 2 sio unacheza zote nyumbani au zote ugenini, ni nyumbani na ugenini. Kwa nini utachokifanya nyumbani na nini unachokifanya ugenini, na hapo ndo plani za mwalimu zinapokuja, lakini pia focus ya wachezaji. Wachezaji wengi ambao wako Simba wanajua nini maana ya mtoano na nini wanachotakiwa kufanya.
Ndio.
So mara nyingi inakuwaga kama vile paka na panya, jinsi gani unavyowindana, kwa sababu kuna issue ya magoli ya ugenini. Kwa hiyo unacheza huku kuna handbrake, unafungaje, lakini pia lazima unazuia.
Yeah.
Ingekuwa kama wenzetu walivyofanya Ulaya, wameondoa magoli ya ugenini, unajua kabisa nyumbani lazima nimbabue mtu, hata yeye akifunga huko, lakini mimi inabidi nifunge magoli mengi zaidi yake, ili hata mechi ya marudiano naye inabidi anifunge kwanza, ili kama itakuwa sare ama atakuwa pia amenitoa kwa idadi kubwa.
Yeah.
Mambo yanaanza mapema kwelikweli, Nasir.
Aprili 17 tu kwa Mkapa
Aprili 17
Kesho kutwa tu.
hapo watu wanavuta pumzi ya moto.
moto unaanza.
Of course wanatakiwa wazitumie dakika 90 ambazo watazichezea hapa nyumbani vizuri sana ili kuweza kupata mtaji wa kutosha, wakienda ugenini wawe na kitu ambacho wanaweza wakakitetea. Kwao sidhani kama nitakuwa na vitu vingi vya kuongea kutokana na game yenyewe, kuna muda hapo bado kidogo, na kusema kweli kuanzia hivi sasa ndo nitajaribu kuwafuatilia zaidi Orlando Pirates kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba Simba wazitumie tu dakika 90 za kwao za hapa nyumbani vizuri, wapate mtaji mkubwa ambao hata wakienda ugenini sasa wajue wana kitu ambacho wanaweza wakakitetea.
Kabisa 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 kabisa. Na katika ujumbe wako msikilizaji ambao umeuandika hapa na kuona Ephraim Katabi wa Kigogo Fresh asema sio mechi ngumu wala sio rahisi, kikubwa Simba inabidi wajiandae vizuri, huku wakijua wao ndio watu pekee wa kuiwakilisha nchi na kutafuta historia ya kipekee ya kwenda nusu fainali kwenye kizazi cha sasa. Akiandika ujumbe wake anasema PS1 anasema mkai huyu Orlando anakufa vizuri sana ndani nje. ASEC Mimosas ni wazuri zaidi ya Orlando, anakufa tu. Pazi toka Arusha, usichukulie poa kiasi hicho, japo ni maoni yako. Joseph Lioto anasema kutoka Green City Mbeya, Tanzania, mnyama inatakiwa ajipange sana kwa hapa nyumbani, ashinde goli nyingi, la sivyo biashara inaweza ikawa imeishia hapo. Mkali wa dimba. Bwana, hili swala la goli nyingi linatajwa sana kwamba lazima ufanye mauaji ukiwa katika uwanja wa nyumbani. Nimepitia comments nyingi sana, yaani asilimia kubwa wanabainisha hivyo. George Ambangile.
Watakuwa labda wameangalia hatua ya makundi jinsi ilivyokuwa, lakini kwenye knockout ni mechi zingine tofauti, licha ya kwamba yeah, it's true watakuwa wameangalia hatua ya makundi, lakini pia watakuwa wanaangalia msimu uliopita Simba pia walivyocheza ugenini.
Ndio. Yeah.
Rekodi yao ugenini sio ile ya kutisha sana ya kusema okay wako fine. Wenyewe pia wanajua, ndio maana komenti nyingi wasikia hivi, yaani hauhitaji hata mtu mwingine aseme.
Yeah, yes, ndio.
Hata ukiwakuta tu wenyewe wana Simba watakwambia inabidi tufanye vizuri zaidi nyumbani ili upate mtaji mzuri unapoenda ugenini. Si football unaweza ukapata matokeo ugenini. Simba imepata matokeo ugenini, matokeo mazuri ugenini dhidi ya Gendarmerie.
Yeah.
Nafikiri ile point moja walioipata dhidi ya USGN imekuwa mtaji mzuri sana kwenye hatua ya makundi.
Yeah.
Vinginevyo labda ingeweza kuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo ni hicho ambacho kinakuwa kinachotakiwa ni kupata matokeo chanya pia ugenini, sio tu nyumbani. Lakini kama unapata nafasi ya kupata ushindi mnono ukiwa nyumbani, unapata bima nzuri kweli kweli, mtaji mzuri kweli.
Na Ambangile, nimefuatilia sana asilimia kubwa katika hatua hizi za robo fainali, nusu fainali, huwa watu wanaomaliza mchezo nyumbani.
Kwa inategemea ni aina gani ya timu. Unaweza ukacheza nyumbani ukapoteza, ukaenda ugenini ukapata chanya.
Unaikumbuka ile experience?
Haya ndo nasema, yani football unajua
Mtu akiwa nyumbani anajidai.
Unaweza ukaenda kwa kukariri kwamba nyumbani ndo lazima upate matokeo kuliko ugenini, lakini that's football, mtu anaweza akakubabua home and away vile vile.
Yeah.
Yaani inawezekana, au mtu anaweza akapata matokeo mabaya nyumbani akaenda kupata matokeo mazuri ugenini. Mpira hauna logic, yani ukisema tu kwamba ni lazima mtu ashinde vizuri nyumbani, of course kwa kawaida unatamani upate matokeo mazuri nyumbani, uyabebe kama mtaji kuelekea ugenini, lakini kama yakishindikana, maana yake kama uliweza kupoteza nyumbani, why not usiweze kushinda ugenini?
Yeah.
Lakini unajua kwamba ugumu wake jinsi ulivyo mtu mwingine anapokuwa ugenini, na mara nyingi katika hatua mtoano, sio tu Afrika, duniani kiujumla, kila mtu anapendaga kumalizia nyumbani.
Ndio.
Mtu anapendaga aanze ugenini, akienda ugenini aangalie jinsi gani ya kupata matokeo mazuri, akirudi nyumbani basi anaenda kujidai vizuri, lakini mpaka ujidai maana yake upate matokeo mazuri kwenye mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza mara nyingi huwa inatoa taswira zaidi kuelekea mechi ya pili.
Ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hapa tutajikita kwa mnyama Simba ambaye ni mwakilishi pekee wa taifa hili la Tanzania aliyesalia kunako michuano hii ya kimataifa, na hii leo amepangwa mpinzani wake ashamfahamu, ambaye ni Orlando Pirates kutoka Afrika ya Kusini. Tumemtafuta Boniface Pawasa, mkongwe wa kabumbu nchini Tanzania, ana maoni yake juu ya namna Simba atakavyomkabili Orlando Pirates.
Kwanza niwapongeze Simba kwa hicho walichokifanya. Ni heshima kwa taifa, lakini pia proud kwao. Lakini mimi nizungumzie mchezo unaokuja wa robo finali baada ya draw ya leo. Simba wameangukia kucheza na timu ya Saudi mwa Afrika. Kwanza Orlando ni timu ya aina gani? Ni timu ambayo miaka 4 nyuma iliweza kuingia gharama kuweza kutengeneza timu nyingine. Lakini mimi niseme ni timu inayotoka kwenye ligi yenye timu zisizopungua 20, wenye ligi bora, moja kati ya ligi bora barani Afrika. Ni aina ya timu inayocheza mchezo wa speed, lakini vile vile wako tough. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo kwanza tunatakiwa lazima tutengeneze mipango mikakati nje ya uwanja. Kwa maana yangu, game approach ya mwalimu lazima iende kuwaheshimu Orlando Pirates, lakini ni lazima twende tukatengeneze malengo yetu ya sisi kuweza kupiga hatua ya kuingia semifinal.
Kitazama Simba wanaanzia nyumbani safari hii, na tunakumbuka msimu uliopita Simba walicheza na Kaizer Chiefs na Simba walianzia ugenini. Ugenini walipigwa bao 4-0 na Simba hapa kushinda ushindi wa bao 3-0. Pengine faida iko wapi kuanzia nyumbani na pengine Simba wangeanzia ugenini?
Faida ipo ya kuanzia nyumbani, lakini ukifanya statistics ya Orlando Pirates kwenye group stage yake, anatoka kinara na point 13, anapata matokeo ugenini, amepata draw ugenini, amepoteza mechi moja ugenini. So ni mtu ambaye ukimpigia mahesabu ya haraka haraka, inawezekana asitegemee ugenini wala nyumbani. Lakini niseme this is knockout stage. Hii ni knockout stage. Kila timu ina pressure, kila timu ataingia kwa tahadhari. Kwa hiyo hiyo tahadhari yao ya wao kuja kutafuta wanachotaka kuja kutafuta away. Ukiwaangalia wamefanya draw ya 2-2, wamepata ushindi wa 1-0 au 3-1, wanakuja wanafungwa 2-1 pale Tripoli. So ukiwaangalia statistics ni watu ambao yawezekana wakawa na tabia ya kutafuta goli mapema la ugenini na kufanya defensive, kwa sababu wakiwa nyumbani kwao mashabiki wao ni mchezaji wa 12, na wakiwa nyumbani kwao wanacheza open game, speed game, ni game ya approaching ya fast quick. Kwa hiyo tuangalie wapi strong point yao, tuangalie na weakness point yao. So sisi kupitia strong point yao itatupa direction ya mechi yetu ya away tunakwenda kuapproach vipi, lakini kupitia weak point yao tutaangalia nyumbani tunakwenda kuapproach game yetu vipi. Kwa hiyo mimi nasema sina wasiwasi, tukitengeneza game approach nyumbani ambayo itatupa uwiano mzuri wa kushambulia na kulinda goli letu, hapo tutakuwa tumeweza kufaulu. Mechi hii itacheza zaidi kiufundi nje kabla ya kwenda uwanjani, lakini niseme mimi kwa kikosi cha Simba, kwa improvement ya Simba ninayoiona daily to daily, especially kwenye mechi za kimataifa, imekuwa ikinifariji zaidi, tofauti na vile ambavyo walikuwa wameanza ligi au wameanza mashindano. Hata ukiona Champions League wanakuja wanapoteza mechi hapa na Galaxy, wanatoka kwenye Champions League, lakini hata mwenendo wao kwenye Champions League mwanzo haukuwa bora kama kwenye mwendo wa sasa hivi. Kwa hiyo mimi niseme Simba kwanza ninaona ninafarijika na kuona wachezaji wanazidi kujenga confidence ya kuweza kucheza game za kimataifa siku hadi siku.
Ni Boniface Pawasa huyo, Boniface Pawasa akitoa maoni yake, mtazamo wake juu ya mchezo huu wa robo fainali kati ya mnyama Simba na Orlando Pirates.